Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mwalimu wenu yule yule, Mwalimu Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji na wainjilisti na maaskofu. Leo niko na vitabu hapa vya Kiislamu. Sijapenda sana kuvisoma hivi vitabu kwa sababu havina maana sana kubwa, yani havina maana kubwa kwangu. Havina maana kwangu kwa sababu havina matumizi kwangu. Lakini kwa nini leo ninavyo? Ninavyo kwa sababu moja, kwa sababu Waislamu wengi sana wanakashifu sana dini ya Kikristo. Yaani dini, niseme dini za Kikristo, wanakashifu sana habari za Yesu Kristo kwamba hajazaliwa, hajafa msalabani, wakati kitabu cha Biblia kinasema Yesu alikufa na akafufuka, lakini wao walianzisha dini yao baada ya Yesu Kristo kuja kupinga ile imani ya Yesu Kristo. Lakini kilichonisukuma zaidi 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 kusema hiki kitu, kuna movie nilikuwa naiangalia hapa. Kutokana mimi nilivyosoma hivi vitabu nikagundua kitu kimoja, kwamba Waislamu wengi sana wanafundishwa madrasa, wanafundishwa juzuu ya kwanza, ya pili, ya tatu, hawafundishwi msahafu, masafu kama hii hawafundishwi. Huwezi kumfundisha mtoto mdogo hiki kitabu. Wanafundishwa madrasa, wanafundishwa juzuu ya ufunguzi wa msahafu na lugha ya Kiarabu. Lakini mtu akitoka pale anasema kwamba yeye anajua Kiarabu, anajua Qur'an, anajua mambo yote, kumbe ni uongo. Na Waislamu wengi sana ni waongo kwa sababu hawaongei yaliyo ndani, wanaongea yaliyo nje. Naomba ufuatilie hiki kitu kilichonifanya leo nichukue hivi vitabu. Hapa ninayo msahafu hapa, tafasiri ya 8. Hii hapa, japokuwa wanakuambiaga kwamba Qur'ani ni moja haijatofasiriwa, ni waongo. Hii hapa tafasiri ya 7, hii imeandikwa mwaka 2000. Hii imezidiwa na Biblia miaka 2000, Qur'ani tunayoisoma hii. Hapa nina historia ya Uislamu ulivyoanza, ulivyokuja. Kwa hiyo vitu vingi sana wanadanganyaga kuhusu Uislamu. Muislamu wa kwanza ni Hadija binti Khuwailid, mwanamke wa Muhammad, anaitwa Bi Hadija, ndio Muislamu wa kwanza. Hapa na ulianziaga Uislamu ulianziaga Saudi Arabia. Saudi Arabia ndio ulianzia. Ukija kuangalia hapa na ulimwengu wa majini na vituko vyao. Ukija kuangalia hapa nina halali na haramu katika Uislamu. Utagundua ukisoma hata sura 173 sura Al-Baqara wanakuambia nguruwe ni haramu, lakini kama ukizidiwa kula, lakini usizidishe. Kwa hiyo ni kitabu pekee kilichoruhusu watu wale nguruwe ni Qur'ani peke yake. Qur'ani 2 173. 173 mpaka 74. Hii hapa kitabu cha sala, kwamba yale maji wanayonawa yanatoka mbinguni wakati wameunganisha kwenye mabomba ya DAWASA. Haya, ukija hapa nina Rukia ya Sheria, kitabu kinachosadikisha majini ni Waislamu, na jini ukimtoa ndani ya mwili wa mwanadamu kwamba anatakiwa umsomee aya ili abadilishe dini awe Muislamu. Hii hapa. Na kwenye sura Jini sura ya 46 29 kwamba majini mashetani wa kijini wote ni Waislamu. Hii hapa Rukia ya Sheria na Tiba, ambayo ndio hii unasomeaga Rukia, unasomeaga hii Arubadri, ndio hivi vitabu vinatumika hivi. Vina muunganiko na uchawi. Hichi hapa ni kitabu Haki za Mume na Mke katika Uislamu. Kuna mambo ya siri sana huko ambayo ukiyasoma. Hichi hapa ni kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu wa kwanza ni nani? Ukurasa wa 18, kwamba Muislamu wa kwanza ni Hadija binti Khuwailid, mke wa Muhammad. Muhammad alimuoa akiwa na miaka 25, mwanamke alikuwa na miaka 40. Alikuwa na watoto wawili wakubwa wa kiume, ambao Muhammad alipoanzisha utume usiku wa manane, mke wake ndio Muislamu wa kwanza. Ukurasa wa 18, maisha ya Nabii Muhammad. Hiki ndio kinasema ukweli. Hii hapa alama 4 za mwanamke wa peponi. Mwanamke alama 4 za wanawake wa peponi. Kuna vituko sana huku. Hii hapa inakwambia dini moja, Mungu mmoja. Hii hapa Uislamu katika Biblia. Kwa hiyo Uislamu wameulazimisha uingie kwenye Biblia wakati ulianzishwa mwaka 610 AD baada ya Kristo. Kwa hiyo waongo sana kwa sababu Uislamu umeanzia Saudi Arabia. Hao waongo sana hao watu, wanadanganya sana. Na wengi ni wachawi, wengi ni waganga. Tutajua hicho kitu. Tutakijua hicho kitu. Hapa nina haki za mume na mke katika Uislamu. Hapa ndo utagundua mambo sasa yale ya Sodoma na Gomora huku.
Haki za mke na mme katika Uislamu, ndio utagundua kitu hapa. Kuna siri nyingi ambazo ukizisoma, yani ukizisoma hizi siri zilizo kwenye hiki kitabu, wataandamana, watakufunga. Hivi vitu ni siri sana ndugu zangu. Haya. Kuna hichi hapa, hichi dini mbalimbali na utume wetu katika msahafu. Hichi hapa hichi. Dini mbalimbali. Kwa hiyo wanahitimisha kwamba kwa Muhammad ndio nabii wa mwisho aliyetabiriwa na Mwenyezi Mungu. Na hakuna nabii aliyewahi kulogwa isipokuwa ni Muhammad peke yake, kwamba yeye hata kirogwa yeye ana shida gani. Huku kuna siri nyingi tena. Vitabu kuvisoma unajua mengi. Hii faida ya udhu. Faida ya udhu wanavyonawa, unatakiwa mvisome hivi. Ukisoma faida ya udhu kwamba shetani anawapuliza kwenye matako yao wanapoingia kwenye kuswali. Kwa hiyo kuna siri nyingi sana hii faida ya udhu. Hii. Aya, tunakuja hapa. Hii kitabu wameandika Waislamu. Je, Yesu alisulubiwa? Ukiangalia taifa la Israeli inajua kabisa Yesu alisulubiwa, ni historia ya ukweli, sio ya uongo, lakini dini ya Kiislamu iko kwa ajili ya kupotosha historia ya Israeli na mambo yake. Sasa kwamba yani unaulizwa Yesu alisulubiwa, kwani jamani Yesu hajasulubiwa? Kwa hawa watu wanaosema Yesu hajasulubiwa hajafa, wamekaa kuipotosha taifa la Israeli, lakini hawatoweza. Hawatoweza. Ndio maana ukiangalia pale hata kwenye mambo yanayoendelea pale Gaza kwamba ukisoma Amos 1:6, Amos 1:6 kwamba haya ndio asemayo Bwana kwa maneno, kwa makosa matatu ya Gaza, naam sitaizuia adhabu yake isimpate, maana nitaangamiza majumba yake yote na mabaki ya Wafilisti wataangamia. Kwa hiyo maandiko yametimia kwamba Wapalestina nyumba zake zote zitaangamia na wataangamia na watakuwa mateka kwenye nchi za watu. Andiko hilo limetimia. Kwa hiyo huu Uislamu hii imekaa kwa ajili ya kupotosha unabii na maandiko, lakini hata wakipotosha maandiko yatatimia. Wao watabaki na upotoshaji vile vile, lakini maandiko yatatimia. Haya, ukija hapa kuna hii hapa, yajue majini na utawala wake. Yajue majini na utawala wake. Majini yanakaa wapi? Yanakaa kwa watu gani? Mashegano yanakaa na majini hapa, wakina Sharifu, wakina Maimuna hapa, yajue majini. Inapaswa usome vitabu, usisikilize mwenyewe historia unazoambiwa na watu huko nje. Ukisoma ndo utaelewa zaidi. Ukisoma ndo utaelewa zaidi. Haya, hapa nina kitabu Mazishi ya Kiislamu. Kuna vitu sana vya ajabu sana ambavyo wengi hawavijui wanaposhiriki mazishi ya Kiislamu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza na kuvijua ambavyo ni hatari kwenye maisha ya wanadamu, ambao kama sisi tunaomwamini Yesu Kristo, ambao hatuyaamini majini, ambao majini ndio adui yetu namba moja, wachawi ndio adui zetu namba moja, waganga ndio adui zetu namba moja. Hatupaswi kushiriki hivi vitu katika Yesu Kristo. Sisi kwanza wenyewe wanatujua kwamba sisi tukimwamini Yesu Kristo tukaokoka tukawa watakatifu, hivyo vitu havifanyi kazi ndani ya nafsi zetu. Tuko safi tu, watakatifu katika Yesu Kristo. Hatuamini uchawi, hatuamini uganga, hatuamini majini. Japo yapo, hatuamini kwa sababu hayana nguvu ya kutuamrisha katika miili yetu. Haya, kingine hii hapa. Ushahidi Yesu alikuwa Muislamu. Vitu vya ajabu sana. Kama Yesu alikuwa Muislamu, Muhammad hajaleta Uislamu. Aliyeleta Uislamu ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo Muhammad hajaleta Uislamu. Ushahidi Yesu alikuwa Muislamu. Sasa kama Muhammad ndo alileta Uislamu, kama Yesu alikuwa Muislamu, kwa hiyo Muhammad hajaleta Uislamu. Ushahidi Yesu alikuwa Muislamu. Sasa kama Muhammad alikuwa, yeye alikuwa muumini wa nani? Kama Muhammad hakuleta Uislamu, basi alikuwa muumini wa Yesu Kristo. Haya, tunaendelea. Hadithi sahihi 150. Asisi 150 sahihi. Kwa hiyo hiki ndio kitabu chenye hadithi sahihi. Ukisoma hapa kwamba watu wanafuga ndevu, watu tofautiane na washirikina. Hichi hapa hichi. Natakiwa msome, mjue imani za watu zikoje. Kila kinachofanywa kina kitabu chake, tusing'ang'aniane. Yaani watu wanang'ang'aniaga msafu kwamba yeye, lakini kuna vitabu vingi sana. Yaani hapa nishatoa vitabu karibia 10 na kitu kwenda 20. Vitabu vingi sana vya Kiislamu najaza kiroba. Kwa hiyo msafa hujakamilika bila hivi vitabu. Haya. Furaha ya ndoa na siri za unyumba. Bwana, hapa kuna mambo mengi sana. Huwezi kukisoma hiki kitabu mbele za watu, mbele za watoto hichi. Hichi kitabu. Hichi kitabu cha Kiislamu huwezi kukisoma ukiwa mbele za watu. Kimeandikwa na Ostadhi Athumani Ali. Hichi hapa. Siri za unyumba, ndio utajua mambo ya Sodoma na Gomora huku. Watu wana siri kubwa. Na wewe dada yangu unayeenda kuolewa katika Waislamu, Muwe mnatuambia mnaofanyiwa huku, msikae kimya. Tunapata shida sisi tunapowapeleka hospitalini, tunapata aibu. Kwa hiyo kuna siri nyingi sana huku. Haya, ngoja tuandae sehemu ya pili, maana muda umeenda. Hii ni vitabu ambavyo nilivionavyo hapa, ambao baadaye tunaweza tukakifanyia kazi kimoja kimoja tukajua siri. Kimoja kimoja tukajua siri. Lakini leo tupo kwa ajili ya kitu kimoja. Nimeangalia movie, jamaa mmoja anaitwa OMY D, DJ anayetufasiri movie, DJ Omi. Waislamu walikuwa wanaua watu, wanaua watu, anasema Uislamu hauui watu, wala Uislamu hauwezi kumuua Mkristo, wala Uislamu hauwezi kumuua mtu yoyote. Hawa ni magaidi wanauchafua Uislamu. Mimi nikasema hapana, mbona hivi vitu mimi nimevisoma, nimeviona. Huyu jamaa ndio hajui msafu, huyu hajui. Wala huko Afrika hatuna Uislamu wa kweli. Uislamu wa kweli ni Walabuni kule. Kama tulivyokuwa Wakristo wa kweli hatuna, ni mbaki ni dini, na Uislamu huko hivyo hivyo. Ukristo ubaki ni dini, ni taasisi, ni biashara. Kama Ukristo ubaki taasisi ya biashara, hawamwamini Yesu Kristo, hawaponyi, hawaamuru mapepo majini, wanashirikiana na watu wanaoamini majini, wanashirikiana na wachawi, wanashirikiana na wazinzi. Huo tena sio Ukristo, umeshaharibika Ukristo. Tuwe wa kweli katika Yesu Kristo. Dhambi leo zimeenea. Wao watu wanaosema wao ndio watakatifu, ndio wao wanaofanya dhambi, ndio wanaouza vileo, ndio wanaovaa ovyo ovyo, ndio wanaosababisha dhambi zizidi, kwa sababu tu ya tamaa ya pesa, kwa sababu tu ya mshahara na sadaka. Tuwe wa kweli katika Yesu Kristo. Tuko wakati wa mwisho kabisa, tuongee ukweli. Asanteni na washukuru. Tuangalie kipindi sehemu ya pili inasemaje kuhusu huyo Ommy D, maana nilikuwa niongelea vitabu ambavyo mimi ninavyo ambao yeye hajawahi kuvisoma wala havijui, ili avione na ujumbe huu umfikie OMY D kwamba arudi shule akasome na aweze kubadilika, muamini Yesu Kristo, achane na hiyo dini ambayo yeye haijui na navyo viongea ni vya uongo. Sasa hiki ninachokisema kama ni cha ukweli na kimeandikwa, je, atahama? Maana anasema haiui watu, na mimi nitakayotoa maandiko yanadhihirisha kwamba inaua watu. Je, ikigundulika inaua na yeye akasoma kaona, atahama kwenye hiyo dini inayoua? Maana yeye anaonekana roho nzuri, yeye hataki watu wauane. Namkaribisha je kwa Yesu Kristo katika Warumi 12 tukianzia mstari wa 10 na wa 10 kwamba usilipize kisasi, kuendelea mpaka mwisho, usilipize kisasi, mwachie Bwana mwenyewe alipe kisasi, usihukumu, usije ukahukumiwa. Usilipe ovu kwa ovu, usinie yaliyo makuu, ipisheni ghadhabu ya Bwana ifanye mwenyewe. Huo ndio Ukristo. Tusome kwenye msahafu. Fuatilia chaneli yangu Acha Biblia Iseme TV kwenye TikTok Joseph Obegwa, uendelee kujifunza, uendelee kuelimika. Tunafundisha mafundisho yote. Kama hapa unapoingia kwenye anga zetu tunawafundisha pia. Hiki hakina matumizi kwangu, lakini nakisema kwa sababu ya haya. Asanteni, fuatilia sehemu ya pili.